Mpenzi watazamaji wa channel yetu pendwa ya Ukonga SDA Church, tunawakaribisha tena kwenye mjadala wa lesoni ya vijana kuanzia miaka 19 mpaka 35, lesoni yetu ya Bobea Andikoni ama inverse kwa lugha ya Kiingereza. Mwenyekiti wa leo tena katika somo la pili la kitabu cha Yoshua ni mimi James Kejo nikiwa na dada yangu pamoja na
Mohorya Machera.
Dickson Jacob.
leo tupo na somo la pili.
Mm.
Somo la kwanza tuliona historia kutoka kwa baba yetu wa imani Ibrahim kuja kwa Yoshua na kuona ni kwa namna gani kuna uhusiano wa kuja kukiangalia kisa cha Yoshua na vile ambavyo Yoshua anakuja kuitimiliza ahadi ambayo Ibrahim alipewa.
Mm.
Sasa leo tunamwangalia Yoshua. Yoshua ni nani haswa na ni mambo gani ameyapitia mpaka inakuja leo tunamjadili kwenye maandiko matakatifu kwa hii historia ya wana wa Israeli.
Mm.
Hiko ndo tutakachokiangalia.
Ndio.
Na somo la leo lina kichwa kinachosema kiongozi kijana.
Mm.
Kabla hatujaanza, ningependa tufumbe macho tuweze kuomba. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ulinzi wako tena, na wakati huu tunapokwenda kukujifunza, tusaidie wote wanaotusikiliza na wote ambao wanatutazama wakapate kukuelewa nasi tukakuelewa kwa namna ya pekee kupitia maandiko yako matakatifu katika kitabu cha Yoshua. Ndilo ombi langu, ndilo ombi letu katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.
Amen.
Sasa Yoshua kama kijana na kama kiongozi ndicho tunachoenda kukiangalia leo.
Mm.
Tuna fungu letu la utangulizi ambalo tutalisoma. Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Kutoka sura ya 17. Tutaanza ule mstari wa 8 mpaka mstari wa 16. Kutoka 17 mstari wa 8 mpaka wa 16. Kaka Dickson, tunaomba utupitishe hapo.
Anasema wakati huo Waamaleki wakatokea wapigane na Israeli huko Refidimu.
Naam.
Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu utoke upigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Waamaleki. Na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima na kile kilima. Ikawa Musa alipoinua mikono yake, Waisraeli walishinda, na aliposhusha mikono, Waamaleki walishinda. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito, basi wakatoa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake pamoja upande huu na mmoja upande huu, mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. Yoshua akawaangamiza Waamaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua, na ya kuwa nitafuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, usiwe tena chini ya mbingu. Musa akajenga madhabahu, akaita jina lake Yehova Nisi, akasema, Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Waamaleki kizazi baada ya kizazi.
Asante. Ikiwa tumesikiliza kisa hiko kwa uzuri kabisa, tukiangalia kiongozi kijana, tunamtazama Yoshua.
Mm.
Katika vita hii tunaona, tukumbuke tu kwamba wana wa Israeli wametoka jangwani wakiwa ni wafungwa.
Mm. Mm.
Na ufungwa huo ni ule wa kule utumwani Misri.
Utumwa wa Misri, ya.
Na kama mtu ni mfungwa, hamwezi mkawa huru kufanya mambo mengine tofauti na kutumikishwa.
Mm.
Mm-hmm.
Kwa sidhani kama walipata muda wa kuandaa majeshi, sidhani kama walipata muda wa kupanga uongozi, serikali na mambo kama hayo,
Mm.
Hapana.
sidhani.
Yes.
Ila sasa hivi tunaona yupo kijana anaitwa Yoshua, ameelekezwa na Musa akawaongoze wana wa Israeli vitani dhidi ya Waamaleki.
Mm.
Yoshua kwa nini anakubali kwenda kuingia vitani ili hali hana uzoefu kabisa wa vita? Historia yao ni kutoka utumwani. Kwa nini anakubali kwenda?
Mm.
Nini kinamwezesha kuweza kwenda vitani?
Ndio. Yoshua anakubali. Tunaona kwamba Musa anapompa maagizo haya Yoshua, Yoshua habishi. Ingawa Yoshua kama ulivyosema mwenyekiti hakuwahi kupigana vita, hii ndio ilikuwa vita yake ya kwanza. Lakini tunaangalia kuchukua yale maagizo kunaonyesha kwamba Yoshua alikuwa hategemei nguvu zake mwenyewe kwamba ndio zitaenda kushinda ile vita, bali alikuwa anategemea kwamba Mungu wa Israeli ambao aliwavusha, aliwatoa kwanza huku Misri Na yale mapigo 10 akawatoa katika Misri, lakini pia akawavusha bahari ya Shamu. Huyu huyu Mungu ndio ataenda kuishinda hii vita. Kwa hiyo Joshua alikubali kutokana kwamba alijua kwamba hii vita ni ya Mungu, sio ya kwake.
Amen, amen. Kaka Dickson, ni nini kilimtia moyo Joshua?
Naam.
Dada ametuambia alikuwa na uzoefu na Mungu.
Yaani kweli Yoshua amekuwa na uzoefu na Mungu kwa muda na amekuwa karibu na Musa. Hata katika mlima Sinai alikuwa miongoni mwa wale waliopanda na Musa kwenda kuchukua amri 10, na ameshuhudia mengi ambayo Mungu ameyatenda katika kipindi chote cha safari yao. Na anapofika katika hatua hii, anaamini kwamba Mungu ndiye atakayeshinda vita, sio uwezo wake, sio nguvu zake. Kwa hivyo Musa anampa mpango na yeye anatekeleza ule mpango chini ya uongozi wa Musa.
Amen, asante sana. Na mimi ninachokiona hapa, ninaiona imani ya Yoshua. Hivi kaka Dickson, kweli Mohorya akwambie wewe nenda vitani, mimi nitakuwa labda mahali na kuombea, unaweza ukaenda na ili hali hauna uzoefu?
Kwa kweli katika hali ya ubinadamu ni ngumu. Unajua Musa alikuwa ni kamanda, alitrainiwa katika nchi ya Misri akiandaliwa kuwa mtawala katika nchi ya Misri.
Yeah. Yes.
Kwa amekuwa na military training, mazoezi ya ukakamavu, lakini anapomwambia Yoshua, kijana ambaye alikuwa ni mtumwa, akifanya kazi za kitumwa, kwa kweli ni hali ambayo si rahisi sana kupokea, lakini Yoshua alionyesha ujasiri na uhodari.
Mm-hmm.
Hizi sifa mbili zilimsaidia yeye kukabili jukumu hili gumu ambalo alikuwa anapewa na ni kwa mara ya kwanza.
Mm-hmm. Yes.
Hakika. Tukiwa tunaendelea na somo letu juu ya kijana kiongozi, kijana mdogo. Tumeona ana imani Yoshua, ana ujasiri na ana uzoefu na Mungu, ndio maana hata anapopewa kazi ambayo ina ugumu kwa maana ya kukosa uzoefu, bado hasiti, anaenda. Kwa alizitegemea nguvu za Mungu.
Mm-hmm.
Sasa tumesoma kisa, tumeona yaliyokuwa yanatokea kwamba Musa yupo mlimani anaomba, Yoshua yuko vitani anapigana.
Naam.
Mm.
Musa akinyanyua mikono
Yes.
Wanashinda.
wanashinda, akiishusha.
Yes.
Wanashindwa.
Mm-hmm.
Inatupa tafsiri gani juu ya the role that God played in this kind of war? Yaani Mungu alicheza nafasi gani hapa?
Mm-hmm.
Kama ilikuwa akinyanyua, Musa akimtegemea Mungu wanashinda, akishusha wanashindwa. Na huku kuna watu wapo vitani akina Yoshua wana mapanga.
Yes.
Ni kwamba mapanga alikuwa anapungua ukali Musa akishusha mikono, au ilikuwaje? Nataka tuone Mungu aliplay part gani katika vita hii.
Mm-hmm.
Karibuni.
Asante. Na katika vita hii ambayo tulikuwa tunaangalia, kama unavyosema mwenyekiti, kwamba Mungu alikuwa moja kwa moja, yaani Mungu tuseme ndio alikuwa anapigana ile vita, lakini wale Waisraeli walikuwa pale kwa ajili ya kusema kwamba yani lazima wapigane, lazima wawepo pale, lakini mtu ambaye anapigana sio wao, ni Mungu ambaye anapigana.
Anapigana vita, yeah.
Ukiangalia hata katika vita nyingi, ukiacha vita hii, hata vita nyingi ambazo zilikuwa zinafuata huko mbeleni, tulikuwa tunaona kwamba hata ile vita ambayo mfalme Yehoshafati kule mbeleni alikuja kupigana, Mungu alimwambia mimi ndo nitapigana, wewe usipigane. Kwa hiyo hata hapa ni Mungu alikuwa anapigana. Wale walikuwa Musa kuna kipindi alichoka, wakawa wanashindwa.
Wakawa wanategemeza mikono yake
Yes, wanamtegemea Haruni na Huru,
Na huru,
na Huri.
wanamtegemeza Musa mikono.
Naam.
Ina maana ile mikono ni kama ilikuwa inaonyesha ishara ya kusurrender, yani kujisalimisha kwamba yani you are surrendering everything.
Unahitaji msaada kutoka juu peke yake.
Unahitaji msaada kutoka kwa Mungu ili kushinda hiyo nini?
Vita.
Kushinda vita.
Kushinda vita. Yes.
Okay, sasa sisi vijana bwana, sidhani kama kuna mtu hapa alishawahi kupigana vita au alishawahi kuexperience, sidhani.
Hapana, hapana.
Na sijajua watazamaji, inawezekana wewe ni mhenga ulishawahi kupigana vita huko za zamani kwa Tanzania.
Labda tushaishi Pakistani huko.
Lakini tunajua kwenye nchi zingine kiukweli wanapitia vita, wana
Yeah.
Yes.
changamoto na watu wanakufa. Si utani vita zinapotokea. Lakini kama Mungu alikuwa na uwezo wa hii vita kuwashindia, why ilibidi wao wawe involved?
Mm.
Yani their involvement ilipaswa kuwafundisha nini wao na sisi natufundisha nini? Kama ilikuwa Mungu angeweza hata kupigana vita, wamelala wakaamka asubuhi wakashangilia na
Mm. Yes.
Maadui wamekufa wote.
kusifu kwamba they have won.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Kwa nini wawe involved Na sio tu kuwa involved kwenda kwenye battleground, wanaingia na silaha, wanajipanga frontline,
Yes, kupigana. Yes.
Mm.
wanajiandaa kwenda kupigana vita.
Mm. Mm.
Lakini kwa nini Mungu afanye involvement yao kama alikuwa anaweza kumaliza mchezo mwenyewe? Kwa nini?
Ulivyoongea hivyo, nimekumbuka kitu kwa sisi vijana tulivyokuwa tunasoma.
Yeah.
Nakumbuka unaingia kwenye mtihani, alafu kuna ile kwamba mimi nimeomba Mungu bwana, hamna haja ya kufanyaje ya kupiga msuli tembo ule wa kukesha usiku mzima, wa kukesha mpaka asubuhi, kwa sababu umeomba, ina maana kwamba usisome ufanyeje, ingia tu kwenye mtihani.
Unakesha mpaka saa 9.
Lakini regardless kwamba umeomba, bado na kusoma utafanyeje, utasoma.
Utasoma. Mm.
Unaona?
Mm.
Ndio kama hii kesi ambayo inatokea hapo kwa nani? Kwa Joshua.
Yeah.
Yes. Ingawa Mungu alikuwa anapigana, lakini ilibidi na wao waende wakapigane. Tunasema ndiko kuunganika kwa nguvu ya Mungu, divine strength na ule human strength.
Human strength, human effort.
Yes, human effort tunasema kwamba ni nguvu ya Mungu na jitihada za kibinadamu lazima zifanyike, kwa sababu Mungu ametupa na sisi ametupa uwezo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo uwezo wetu unapoishia ndipo nguvu za Mungu zinapofanyeje, zinapoanza, kwa sababu Mungu lazima atuachie ufanye kile ambacho unakiweza, alafu pale ambapo utashindwa ndipo pale ambapo ataanzia kufanya.
Yeah.
Yaani kwa maneno mengine ni kwamba matendo yetu ni udhihirisho wa ile imani iliyopo ndani.
Hilo ni somo zuri la imani, Kaka Dickson.
Bila sisi kutenda, ile imani yetu haiwezi kudhihirika.
Yes. Yes.
Kwa hiyo ilibidi waende wapambane vita, na kupitia hiyo vita lazima waonyeshe, wa reflect kwamba ni Mungu ndo anayepigana kupitia wao.
Mm. Mm-hmm.
Kwa hivyo
Mm.
wao walikuwa ni vyombo mikononi mwa Mungu.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo Musa anashinda vita, Israeli wanashinda vita, Musa anaponyanyua mikono wapi?
Mm-hmm.
Juu, na akishusha wanashindwa, kuonyesha kwamba haikuwa nguvu za kibinadamu zilikuwa zikifanya kazi.
Yes.
Yeah.
Ni Mungu ndio alikuwa akishinda, lakini kupitia vyombo gani? Wanadamu.
Mm.
Kwa hiyo isingekuwa, lakini pia hapa tunaona kwamba wanamwakilisha Mungu dhidi ya taifa ambalo lilikuwa alimwabudu Mungu.
Mm. Yes. Mwabudu Mungu.
Kwa hiyo kushindwa kwa Waamaleki kunatoa ujumbe kwa mataifa mengine au falme zingine zilikuwa katika nchi ya Kanani na kuzunguka nchi ya Kanani kwamba yupo Mungu mbinguni kuliko miungu tunayoifanya nini?
Yes.
Tunayoiabudu.
Tunayeabudu.
Amen.
Mm.
Na nilicho kinotice ni kwamba Mungu anatufahamu, anajua our abilities, anajua strengths and weaknesses zetu,
Mm.
Yeah.
Yeah.
anafahamu.
Mm.
Ukifuatilia vita za Mfalme Daudi, wale watu walikuwa well trained.
Yeah.
Yes.
Kwa hiyo waliingia kwenye vita na wakatumia all their might kupigana. Na Mungu aliplay part yake kuwasaidia.
Mm-hmm.
Lakini Mungu anajua hawa wametoka utumwani.
Mm.
They are not well trained.
Mm.
Lakini still ibidi wafanye watakapoishia, then Mungu afanye zaidi.
Yes.
Kwa mpenzi mtazamaji, tumia uwezo wako, fanya utakapoishia.
Mm.
Yeah.
Kama ni mdogo, Mungu ataanzia hapo ulipoishia. Kama ni mkubwa, ataanzia hapo.
Yes.
Lakini imani pasipo matendo ya kwamba umeomba na kuna kitu unaweza kufanya usikifanye, haitowezekana.
Mm. Mm-hmm.
Mm.
Kwa hiyo tunamwangalia Yoshua, a young leader.
Mm-hmm.
Sasa tumeona nguvu za Mungu amezitumainia, na tunakuja kugundua sasa shujaa wa kupambana vita katika maisha yetu kiujumla ya kiroho ni nani?
Yes. Asante.
Yoshua aliongoza kikosi. Leo kwetu inakuwaje?
Mm. Tukianzia kwa Joshua kwanza, kabla ya jina la Joshua kuja, Joshua kabla alikuwa anaitwa Hoshea.
Yeah, Hosea.
Mm.
Hoshea, yes.
Mm.
Lakini baadaye tunaona Musa, Mungu akamwambia Musa badili jina la Hoshea kwenda kwa Joshua. Maana yake ni kwamba God is our deliverance au God is our salvation. Mungu ni wokovu wetu.
Ni wokovu wetu, ni
Yeah.
Ehe, ni ukombozi wetu.
mkombozi wetu. Mm.
Kwa hiyo sasa Yesu pia tunasema Yesu Emmanuel, Mungu pamoja nasi.
Yeah.
Mm.
Mungu amekuja kutukomboa. Kwa hiyo tunaona uhusiano wa direct kutoka kwa Joshua kwenda kwa Yesu. Joshua alienda kuwakomboa Waisraeli kuwa katika kuwa jemedari kwenye vita, lakini Yesu ni jemedari, ameshinda vita katika maisha yetu. Kwa hiyo sasa tukiangalia pia battle ambayo Joshua alipigana ni physical battle, lakini Yesu battle ambayo alipigana ni spiritual au ya kiroho zaidi.
Mm. Mm. Spiritual, ya kiroho.
Ehe.
Mm.
Lakini pia tukiangalia sisi hatuendi vitani kupigana.
Yeah.
Hatupigani ngumi, lakini kila siku kuna battles ambazo vijana tunazipitia kazini, mahusiano za sasa hivi tunasema Afya ya akili.
Yeah. Yeah, of course.
Yes, mambo ya afya ya akili.
Battleground kubwa hiyo.
Yes, battleground kubwa sana ambayo
Mm.
Yeah.
tunahitaji, ambayo sisi sasa wenyewe hatuwezi. Tunahitaji msaada kutoka kwa Mungu ili tuweze kuishinda hii vita kama Yesu alivyokesha na kuomba pale Gethsemane mpaka yes.
Akaweza kushinda. Mm.
Nimefurahi Mohorya ameongelea jina la Yoshua kwamba lilikuwa linamaanisha God is our salvation.
Yes.
Mm.
Msinijibu, lakini nawaza tu majina yenu yanamaanisha nini. Mimi ninachojua anaitwa James. Lakini the good thing ni kwamba hata Yoshua alipokuwa akijaribu ku recall his name,
Mm.
Yes.
Anapata mjenga imani fulani.
anagundua, anapata picha kwamba my life it's all about God na
Mm-hmm.
Mm.
Mungu ndio wokovu wangu.
Yeah.
Kwa
Yes.
Mm.
nadhani wazazi wa kizazi hiki, watoto tusiwape majina ambayo ni fancy, yani ina sound vizuri.
Mm-hmm.
Ukiliunganisha na jina la ubini wako basi likikaa vizuri unampa mtoto.
Yeah.
Tujaribu kutoa meaningful names ambayo hata mtoto akikumbuka jina lake in times of trouble basi ataweza kutiwa moyo.
Mm. Mm-hmm. Mm. Kweli.
Sasa Yoshua amekuwa nurtured kuwa kiongozi.
Mm.
Kaka Dickson ulisema alikuwa ni mmoja wa watu ambao walichaguliwa wasaidizi wa kupanda na Musa mlimani,
Musa. Mm.
Mm.
na alikuwa akipanda mlimani, Haruni na Hur wanabaki kudeal na wana wa Israeli kama kutakuwa kuna tatizo lolote, afu Yoshua anakwenda na Musa.
Lakini Yoshua anakwenda na Musa.
Mm.
Mm.
Kwa tuseme amepitia upbringing nzuri ya uongozi
Mm.
Mm.
mpaka kuja kufikia hapa, na mbeleni kwenye masomo yanayofuata tutaona majukumu makubwa anayokuja kuyapokea Yoshua. Hivi kati yetu kuna mtu anaweza akatoa testimony kwamba alipitia upbringing ya wazee fulani, ya watu fulani maybe kanisani wakamnurture kwa alipofikia hapa?
Yes.
Mfano Mohorya, wewe ni mwazini wa kanisa sasa hivi.
Yes.
Is there anyone behind you labda kwenye kukupa njia mpaka unateuliwa kwenye nafasi nyeti kama hii kanisa?
Ah, asante. Nipende kusema kwamba kushika nafasi ya uongozi kama Joshua inachukua muda kuwa nurtured, kuwa developed.
Mm.
Yeah.
Mm.
Tunasema unakuwa incubated.
Yeah.
Yeah. Mpaka uje uhatch.
Mpaka uje uhatch.
Una hachi inachukua muda.
Ndio inachukua muda.
Mm.
Of course.
Kwa hiyo kwenye kanisa la Wasabato tuna idara ya vijana, ambao kwenye idara ya vijana tunaanza kuwa trained kuanzia kwa na miaka umri mdogo kabisa, miaka 4.
Mm. Miaka 4 sasa hivi wanaanza Little Lamb.
4 mpaka 6 unakuja unaingia kwenye Pathfinders, unakuja unaingia kwenye chama cha mabalozi. Na mimi huko kote nilipita, kuanzia Adventurers, Pathfinder, kuja kwenye mabalozi.
Mm.
Kwa hiyo huko uko unafundishwa namna kanisa inavyoenda, mienendo ya kanisa, uongozi wa kanisa, na ndio kumenifanya hata leo unaweza ukapewa majukumu ya kanisa na unaweza ukasimama kwenye nafasi yako kama kijana.
Mm. Ukasimamia.
Yeah.
Mm.
Lakini pia hata kama ukifika kwenye nafasi kama hii, hauendi mwenyewe. Kunakuwa kuna wazee nyuma yako. Kuna mimi nilikuwa nina mentor ambaye alikuwa ni mhazini pia, ila mimi nilikuwa chini yake.
Yeah, of course.
Yes, ambaye alikuwa sasa ndo ananielekeza kwamba hiki tunafanya hivi, hiki tunafanya hivi, hiki tunafanya hivi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa mimi nisema kwamba nimepata nafasi ya kuwa incubated.
Yeah. Na sasa uko kwenye hatching period.
Yes.
Yeah, give them the key ni maneno ambayo sio mageni kwetu.
Ni
Mm.
Yeah, uko viongozi wa kanisa na katika sekta mbalimbali watu wajifunze kwamba lazima uandae uongozi wa kizazi cha kesho.
Yes, yes.
kabisa.
Kwa vijana wakiwa wadogo inabidi wawe trained, wapitie hizo experience, waje kukua na nini, hata
Mm.
Mm.
waje kushika nafasi, na inakuwa ni a smooth transition. Mtu anapoachiwa majukumu tayari anakuwa na idea, anakuwa na nini.
Mm.
Mm.
Joshua above all alichoachiwa na alichokuwa nacho ni faith in God,
Mm.
Yeah.
ambacho ni kitu cha muhimu sana.
Yeah.
Faith in God.
Yeah. Yeah.
Yeah, hiko ndio kitu cha muhimu. Okay, sasa Joshua ameshafika hizi level, anaongoza vita, anaenda kwa imani.
Mm-hmm.
Tuje kwa tukio la pale Musa kipindi anaomba, amenyanyua mikono.
Mm.
Is praying that tiresome? Sielewi. Alikuwa anaomba tu amenyanyua mikono yani, na najaribu kupata tunajifunza nini kwenye masuala ya kuomba.
Mm.
Tukichoka tuache, yani na ashumu sasa Musa, bwana mimi ni mzee nimechoka, afu ashushe mikono.
Mm.
Tunajifunza nini sisi kwenye swala zima la kuomba na kuwa wavumilivu kipindi tunaomba mpaka mambo yatokee. Kuna msemo unasema ni mambo ya push, si pull, push,
Push, pray until something happens.
Yeah.
yeah, push play until something happens, na pull play until the Lord listens.
Mm.
Yeah, okay.
Yeah, tupe taswira hiyo Dickson kwa kile alichofanya Musa mlimani.
Mm.
Mm.
Yeah. Musa anachokifanya lazima tu exercise uvumilivu. Hakuna kitu kinatokea kirahisi. Na hapa Mungu alikuwa anawafundisha somo la kuvumilia Kumbuka haya mashambulizi yamefanyika kwa ghafla, hawakuwa wametazamia, lakini Mungu anawapa mpango kupitia kwa Musa.
Yeah.
Mm-hmm.
Musa anamwambia Yoshua, lakini licha ya hapo Musa anakuwa na kazi ya kufanya. Anamwambia mimi nitakuwa nikiomba.
Yeah.
Yeah.
Anaomba kwa imani, si mara moja, lakini anaomba mfululizo mpaka mwisho wa nini?
Mm-hmm.
Mwisho wa vita.
Vita.
Mwisho wa vita. Kwa hivyo kama wanadamu, kuna nyakati unafikia unachoka, unaona kana kwamba mambo hayatatokea, lakini unapaswa kutiwa moyo.
Mm. Yes.
Tunaona Huri na Haruni wanamtia moyo nani? Musa, wanamsaidia kunyanyua
Musa.
Mkono.
Mikono.
mikono. Kumbe katika safari ya maombi kuna wakati watu wanakata tamaa, wanarudi nyuma.
Mm. Mm-hmm.
Yeah.
Kwa hiyo lazima wawepo watu wa kunyanyua mikono yao
Yeah.
Lazima uwe na watu.
juu, yes,
Mm.
Lazima uwe na watu.
ili jambo fulani litokee. Kwa hiyo huo uvumilivu huo hatimaye unazaa matunda mema
Yes.
Mm.
Yeah. Na kama tukienda into details, Haruni na Huru walikuwepo, Musa amenyanyua mikono, wakachoka, wakamtegemeza, alafu wakaweka jiwe ili
Mm-hmm.
chini ya mikono yake.
alikalie
Mm.
kumtegemeza. Kwa
Yes.
Mm.
hawa watu ni wa muhimu sana.
Yeah.
Mm.
We cannot fight this alone. Hata kwenye kanisa letu tunafahamu tunapewa karama mbalimbali, wapo ambao wanapewa karama tofauti tofauti.
Yes.
Mm.
Mm-hmm.
Lakini ili ziwe useful lazima tuwe kuna kusaidiana. We all know Musa alikuwa ana kigugumizi, lakini he could speak direct to God.
Mm.
Kwa hiyo wakumtafsiria ni nani?
Yeah.
Akawepo kaka yake Haruni.
Aroni.
Mm.
Kwa hiyo tufahamu spiritual life sio life ambayo unaweza tukatembea kwenye safari ya kwenda mbinguni tukiwa peke yetu. Yes, we have Christ, we have the Holy Spirit, lakini ameumba watu akawapa different abilities ambazo wanaweza wakatusaidia.
Yeah. Mm.
Mm.
Kwa Joshua kama kijana na kama kiongozi.
Kiongozi. Labda kuongezea hapo kwa Joshua kama kiongozi.
Mm.
Yeah.
Kwenye ile kesi ambayo Joshua, Musa alituma spies kwenda kwenye kupeleleza ile nchi ya Kanani.
Nchi ya Kanani ya
Yeah.
Tunaona wapelelezi 10 walirudi, walikuwa na habari ya kuwatisha Waisraeli kwamba ile nchi na majitu marefu, yani we can't win this, hatuwezi kushinda hii vita.
10,
Lakini Joshua na Caleb, despite wao kuona kwamba kuna majitu, kuna upinzani mkubwa, ila walirudi na habari njema, wakaambia kwamba ile nchi ni nchi ya ahadi na maziwa na asali, ni nchi
kuna upinzani mkubwa.
Yeah.
ambayo Mungu ametuahidia.
Ametupatia.
What I see in Joshua ni kwamba a leader has to have a vision. Yani you see beyond what normal people, yes.
Kinachoonekana. Yeah.
Unaona zaidi ya kile ambacho mwanadamu wa kawaida anaweza kukiona. Wengine waliona yale majitu marefu tu, lakini kwa sababu Joshua alikuwa kwanza na imani kwa Mungu,
Yeah.
Yeah.
kwa hiyo aliweza kujua kwamba hii hata kama kuna haya majitu, lakini hii ni nchi ambayo Mungu ametuahidia.
Ametupatia.
Kwa hiyo hii ni nchi ambayo sisi tutaenda kufanyeje? Kuirithi. Na ndio maana akaongoza ile vita ya kwenda kufanyeje? Kuirithi ile nchi ya nini?
Ya ahadi.
Ya ahadi. Yes.
Yeah. Dickson, una neno hapo kabla hatujahitimisha?
Ya Yoshua mwenyewe hakuwa na uoga. Alitazama mbele kwa ujasiri na alionyesha jitihada.
Mm.
Kwa hivyo haya mambo haya yalifanya yeye aweze kushinda. Kwa hiyo uvumilivu wake, imani yake, uthubutu wa haraka.
Mm. Mm.
Kwa sababu anasema walipovamiwa kwa ghafla, anapewa jukumu lakini hatoi udhuru.
Mm-hmm. Yes.
Yaani
Yeah.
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 Hana
anachukua
Yeah.
kisingizio.
wajibu kwa haraka na kutatua tatizo likiwa katika level ya chini kabisa kabla hajawa kubwa sana.
Eh. Kabisa.
Hawakusubiri mpaka watekwe ndo waanze kutafuta njia ya kutoka, lakini walipovamiwa tu wakaonyesha reaction, na Musa na Yoshua akawa wa kwanza kuongoza majeshi kwenda kufanya nini?
Mm-hmm. Yes.
Kupambana na kuikomboa Israeli.
Amen, amen.
Actually nimependa hiyo statement ya kwamba hakuwa na kisingizio. Unajua viongozi wa kanisa sasa hivi wana ile kwamba vijana wana mambo mengi.
Yeah.
Yaani kwamba ile statement ya wape ufunguo, lakini wenyewe wanakuja na kwamba vijana na mambo mengi. Yaani tunawapaje funguo alafu vijana na mambo mengi?
Toa kwanza ufunguo. Alafu uone mlango atafungua.
Alafu ni kama hawatafungua.
Na kwenye hapo mlango kufungua umerecall kisa cha Yoshua kutumwa na vijana wengine 10 kwenda kupeleleza nchi fulani na Musa.
Mm. Mm.
Nakumbuka na Caleb ndo alirudisha positive feedback.
Yes.
Kwa hiyo tuichukulie kama sasa ndo wamepewa funguo, they have been given the key.
Mm-hmm. The keys.
Lakini at the end tunapolilia sisi kama vijana kupewa funguo, wamepewa vijana 10 funguo. Wawili wakaprove kuzalisha matunda walichokipewa, wakarudi wakiwa na positive feedback.
Feedback, yeah.
Mm-hmm.
Kwa hiyo pia it's a warning. Unaweza ukawa na chef.
Kama wale vijana mmechaguliwa out of 10, wanaweza walikuwa ni wengi, wangepick
Yeah. Yeah.
Walikuwa wengi, maana ni
anybody.
Yes.
wamechaguliwa walio hodari
Yeah.
Ehe.
Kwa mmeaminiwa watu 10,
miongoni mwa.
Mhm.
bwana nendeni mkafanye kazi. Nyinyi mnaenda kufanya kazi, mnarudi mnatetemeka, wengine mnarudi mnakatisha wengine tamaa.
Jamaa.
Lakini kama tukiwa na spirit kama ya Joshua na Caleb, tunaweza tuka stand out.
Yeah.
Umepewa funguo na ukawa natural. Kwa kilichowatofautisha na vijana wengine ni nini hasa?
Mhm. Mm.
Tunagundua ni imani.
Yes.
So mpenzi mtazamaji, tunapomaliza, vijana tunatakiwa tuwe nurtured, na sisi wenyewe kwa wakati zetu tujengane, tusaidiane na wengine kwa ajili ya kuwa viongozi wa baadaye.
Simame.
Lakini pasipo imani kama alikuwa nayo Caleb na Joshua, young leaders, hatuwezi kusimama dhidi ya Mungu. Mungu awabariki. Tumefikia mwisho wa mjadala wetu, na tukutane kwenye somo la tatu la wiki ijayo, wiki ya tatu, ambalo linasema kuendana na mabadiliko, adjusting to change. Bado tupo kwenye kitabu cha Joshua. Kaka Dickson, tupatie ombi la kufunga.
Tuombe. Baba yetu uishiye mahali pa juu mbinguni, asante kwa neema yako. Ni kwa upendo wako umetupitisha katika somo hili la pili katika mfululizo wa robo hii ya nne ya kitabu cha Yoshua katika mwongozo huu wa Bobea Andikoni. Katusaidie sisi na wale watazamaji wetu kukufahamu zaidi, kuwa hodari na wenye moyo wa ushujaa ili tukashinde vita katika safari ya kuelekea kwako. Tunajikabidhi mkononi mwako, ni katika jina la Yesu mkombozi wetu, amin.
Amen.
Amina.